Ni aje mtu wangu, ni time ya kupeana update. Kama huja subscribe channel hii bana, taarifa zote za usajili utakuwa wa kwanza ama utakuwa wa kwanza kuzipata kama tu utakuwa umesha subscribe channel hii. Hivyo subscribe channel hii uwe wa kwanza kupata taarifa zote, hususan masuala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga na taarifa zote za kambi ya Simba kule nchini Misri. Basi sisi tutakuwekea hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Simba bado hajamaliza usajili na bado hajamaliza masuala ya utambulisho. Kwa upande wa Yanga nao pia hawajamaliza masuala ya usajili na hawajamaliza pia masuala ya utambulisho. Hivyo taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga utazipatia hapa pamoja na taarifa za kambi ya Simba kule nchini Misri. Kocha wa Simba Fadlu Davids yeye anahitaji mshambuliaji mwingine ama anahitaji mchezaji mwingine namba 10 ndani ya klabu hiyo ya Simba kwa ajili ya kuchezesha timu na kuipa uhai timu pindi ikiwa imekosa mwelekeo ndani ya mchezo. Hivyo anahitaji mchezaji mmoja mwingine, yaani namba 10 kama Clatous Chama ambaye atakuwa anachezesha timu ndani ya klabu hiyo. Hivyo Simba kwa sasa bado wanasaka kiungo namba 10, wote wale ambao wamewasajili, ila amesema bado anahitaji kiungo mwingine namba 10. Banae Ribeiro moja kati ya viungo bora kabisa wa Kibrazili ambao wanakipiga pale kunako klabu ya Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa viungo bora ambao wanahitajika ndani ya Simba. Simba wanahitaji kupata saini kama ya Ribeiro, Lucas Ribeiro, msiri ya Lucas Ribeiro, ama huyu ndio namba 10 piwa ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kuchezesha timu pindi ikiwa imekosa mwelekeo, ana uwezo pia wa kuirudisha timu kwenye uhai pale ambapo itakuwa imepoteza uhai ndani ya mchezo. Hivyo kocha Fadlu Davids amewaambia mabosi wake ndani ya klabu ya Simba anahitaji mchezaji mwingine namba 10 piwa ambaye atakuwa ana uweza kati ya kuirudisha timu kwenye uhai kama timu itakuwa imepotea, mwenye uwezo wa kupiga pasi za mwisho, mwenye uwezo wa kuchezesha timu, mwenye uwezo wa kuconnect maeneo yote ndani ya uwanja kutoka eneo la backline, eneo la kiungo wa kati na eneo la ushambuliaji. Kama Simba wakipata nyota ama wakipata mchezaji kama Lucas Ribeiro, basi Simba watakuwa wametibu dawa ya timu katika eneo la kuchezesha timu ama eneo la kutengeneza mashambulizi. Moja kati ya nafasi ambayo mpaka sasa kocha inamuumiza kichwa ni eneo la kupata namba 10 ambaye atakuwa na ubora mkubwa, ambaye atakuwa anairudisha timu kwenye uhai kama itakuwa imepotea. Moja kati ya wachezaji ambao wanafananishwa na namba hiyo ni Lucas Ribeiro. Huyu ni mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji raia wa Kibrazili ambaye anakipiga pale Mamelodi Sundowns, na inasemekana kwamba ana mgogoro na Mamelodi Sundowns na muda wowote ataondoka ndani ya Mamelodi Sundowns. Hivyo Simba wanatakiwa wapate kiungo kama Lucas Ribeiro ama Clatous Chama ambaye alikuwa anaifufua timu na kuitengeneza timu na kuitoa eneo la mwisho na kuipeleka mbele. Yaani wanataka wapate mtu ule ni collector ambaye atakuwa anaipandisha timu na kuichezesha timu muda wowote uwanjani. Hivyo Lucas Ribeiro moja kati ya wachezaji ambao wanahitajika sana ndani ya klabu ya Simba, ama mchezaji ambaye ana kila kitu ama anafanana na Lucas Ribeiro, moja kati ya wachezaji ambao kocha Fadlu Davids anawahitaji kwa udi na uvumba ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba mpaka sasa bado hawajamaliza usajili. Kocha Fadlu Davids anahitaji mashine nyingine ama kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye atakuwa ana uwezo kama Lucas Ribeiro. Amemtolea mfano Lucas Ribeiro, huyu ni Kiungo mshambuliaji wa timu ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini. Endapo Fadlu Davids akapata mchezaji kama Lucas Ribeiro, basi atakuwa amekata kiu yake ya eneo la kiungo mshambuliaji ama mchezesha timu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Kwa upande wa Joshua Mutale ndani ya klabu ya Simba, muda wowote kuanzia sasa Simba wataachana na Joshua Mutale, na kwa sasa Simba wanaangalia uwezekano wa kumpata Allan Okello ama namba 10 nyingine ambayo itakuwa na uwezo mkubwa kama Lucas Ribeiro ama anavyotaka kocha Fadlu Davids. Hivyo muda wowote kuanzia sasa na kuendelea, Joshua Budo Mutale huenda akaiaga kambi ya Simba ama akaiaga klabu ya Simba na kuondoka ndani ya klabu hiyo, ambapo Simba wapo katika mazungumzo naye kwa ajili ya kumtoa kwa mkopo kupisha nyota wengine ambao watakuja ndani ya klabu ya Simba. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zote hususani maswala ya usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe. Simba bado hajamaliza usajili na leo wamemtambulisha Selemani Mwalimu Gomez ili kuwa kama top striker wa kizawa ambaye ana quality ya juu, na wamemtambulisha hii leo kwa mkopo kutoka Wydad Athletic pale nchini Morocco. Hivyo Simba bado wanaendelea na masuala ya usajili na wanasubiri namba 10 ama kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye kocha Fadlu Davids anamtafuta, ambaye atakuwa ana uwezo kama Lucas Ribeiro, jinsi ya kuchezesha timu, jinsi ya kupandisha timu, jinsi ya kuinua timu. Ni moja kati ya wachezaji ambao bado kocha Fadlu Davids anawahitaji ndani ya klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Kama huja subscribe, subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zote za usajili.